Halo, halo, habari za saizi?
Salama kabisa, ni Alexis ya Dunia akiwa Uvira.
Asante, shukrani Bwana Alexi vya Dunia. Bila ya kupoteza muda, nakumbusha watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News kwamba wewe ni msemaji wa RAD katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini, hapa tukichukulia kwamba jeshi la akiba. Jaribu kutupa picha halisi na ukweli wa mambo kuhusu kuondoka au la kwa Jenerali Olivier Gasita ambaye ndiye chanzo cha maandamano na mgomo baridi katika maeneo ya mkoa wa Kivu Kusini, haswa tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira.
Ndio ndugu journalist, tayari General Gasita amesha kutoka Uvira kwa sababu siku ya kwanza raia wa Uvira walifanya maandamano kubwa sana ambayo ilikamata plus ya 10,000 personnes. Maandamano na wakaenda kumeri kudéposer memo, wanasema hawataki kumuona Gasita Uvira wala kumsikia. Na ile leo usiku kufatana na watu wengi sana walituma Gasita yeye mwenyewe usiku wa kukucha jana anaondoka Uvira na saa 8 za usiku.
Unapozungumza hivyo, mitandao ya kijamii kuna habari nyingi zinazotofautiana. Kuna wale wanaosema ni kweli jenerali huyo aliondoka na wengine wakisema kwamba ni uvumi pekee. Maandamano ambayo yalishuhudiwa siku ya juzi kwa kweli ilikuwa ni ya kutisha. Wanani wanaoongea ukweli kwa wale wanaosema labda tu ni uvumi usiokuwa na msingi, na wale ambao miongoni mwao mkiwa wewe unaothibitisha kwamba aliondoka? Ushuhuda ni upi?
Unajua ndugu journalist, kuna watu ambao wako wanatafuta kuchonganisha watu na ni hao watu ndio wako wanasema bongo, wanazungumza wao. Ila Gasita ameshaondoka Uvira, na mimi nilifika hata mchumba ya hoteli ambayo alikuwa akilala ndani, na tulikuta hamna tena takakoshi yake. Alikuwa na escort zake matatu na wote waliondoka, hakuna hata mtu mmoja ambaye anali Uvira kwa sasa.
Unapoongea kwamba mwenyewe ulifika kwenye hoteli, kwenye chumba ambacho mwenyewe alikuwa ana yaani amekodi au kupanga kwa namna nyingine, wengine wanasema ni hicho kinachokukuhakikishia wewe kukuthibitishia kwamba aliondoka kwa sababu hayupo tena kwenye hoteli hiyo, au kwa sababu una ushuhuda wa kuona jinsi alivyoondoka au kupata labda vyanzo vya wale wanaohusika na ulinzi wake.
Unajua ndugu journalist, sisi wakati tunapinga mtu na ni sherti tuko tunamsurvey mahali ambapo iko, kwa sababu siku aliingia kwenye hoteli ni sisi tulijua kwamba anaingia kwenye hoteli, na siku anapaswa kutoka ni sisi tena ndio tungepaswa kujua muda alitokeko. Na ndio maana unasikia aliondoka Uvira saa 8 za usiku, na ile saa 8 za usiku ukiangalia ni muda ambao watu wote tayari walikuwa wameshalala, lakini sisi tulikuwa tuko macho, tuko tunasurveiller tuone namna gani kama akutakucha angali pale wala takuwa tayari ameshatoka. Na gari zilitokea Bujumbura ambazo zilitokea kumkamata na wakaondoka naye ile saa 8 ya usiku, kwa sababu kuko delegation kutoka Kinshasa ambayo itaingia Bujumbura leo siku ya tatu na watafika Uvira kesho siku ya 4 kuonana na wazalendo na kuonana na raia wa Uvira. Kwa sababu ile delegation ingekuja Gasita ngali Uvira ingelikuwa vigumu sana, aungepata nafasi ya kupitia. Ndio maana nao iko sawa, waliona kwamba pour wafike Uvira kwa amani, wakutanisha barabara iko wazi, ni sherti kwanza Gasita toke, watu warudie kwenye kazi zao, kisha ile kutuletea message ambayo inatoka Kinshasa.
Unajibu nini kwa wale ambao wanasema huenda hiyo kauli ya kusema kuondoka kwake ni kwa ajili ya kutuliza hasira ya wakahadi wenye kuandamana na wenye kugoma? Labda una labda kuwaambia nini hao wanaofikiria huenda tu ni kauli ya kuwatuliza?
Ndugu journalist, unajua kwamba raia wa Uvira, Fizi na Mwenga sio raia zingine mji ambazo wanasamia, ni watu wako tofauti sana. Watu wanafika kufanya siku 8 bila kwenda kazi kwa sababu ya nini? Gasita Uvira siku 8 haiko n'importe quel peuple. Na la kuongeza ni kuambia kwamba kama Gasita alitoka Uvira kwa sababu alikatala, na watu wa Uvira ni watu wenye wanakuwaga très colérique, hawasawaki na abanyamazaki. Hata leo Gasita anaonekana barabarani, tulikuwa nasikia kwamba mgomo tena inaanza Uvira, na wewe tena kuonekana kwa sababu na kipima tena kurudi, maana itafanyika, itakuwa nguvu kuzidia zile siku 8.
Labda kuna ujumbe wowote au kabla ya kuleta ujumbe kwa watu wote, ungejaribu kutupa labda matokeo ya hali ya mgomo na kufikia jana, watu waliopoteza maisha na watu ambao labda wamejeruhiwa au madhara yoyote yaliyotokea kuhusiana na maandamano ya juzi.
Maandamano ya juzi, mtoto mmoja wa miaka 7 ndiye alifariki na palikuwa 3 blessés gravement blessés wameshafariki, yani ni watu wanne ndio kwenye maandamano na watu 7 wenye kuumia kwenye hospital.
Na duru zizi asubuhi hizi duru zisizothibitishwa labda na uongozi wowote ule zasema kwamba yawezekana watu waliopoteza maisha wamefikia idadi ya watu 7 au 9 hivi. Yaani mwenyewe au nyinyi kama vile RAD hamjapata uthibitisho huo?
Hapana ndugu journalist, unajua kwamba kila mtu kuna pana ki message wangu na kujipendekeza. Nafikiri wakati uliniambia ni intervenir tangu ndio nilikwambia kwamba kama si réunir madonnées siwezi kuintervenir kwa radio. Na mimi nimeshafika zile familia ambazo zilipoteza watu kwenda kuwasalimia, nishafika kwa hospitali zenye kwenye mablessés viko kwenda kuwaona. Yaani mimi nazungumza kitu ambacho niliona, hapana kitu ambacho waliniambia.
Na kwa sasa hali ikoje mjini Uvira?
Kwa sasa hali ni nzuri kabisa, kwa sababu masomo yanaanza leo, kazi za leta zinaanza leo, na watu wote duka zote wamefungula siku ya leo.
Bwana Alexis Byadunia, Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako.
Asante sana ndugu journalist, ila nitaambia wakongomani wote ya kwamba Uvira tuliki na adui ataendelea na tuwezi kutrahir nchi yetu, kwa sababu hakuna ingine mahali tutenda ikala kinyume na Kongo yetu, na ndio maana tuwe kwa umoja, na ile umoja ndio itatusaidia kupiga ile adui mpaka amani yenye kudumu irudie nchi yetu. Asante sana ndugu journalist.
Asante kwa mara nyingine tena, tunakutakia kila laheri.
Asante sana ndugu journalist.
Shukrani sana.